Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update ambayo inahusiana na kitu ambacho kimetokea kati ya RAYVANNY na HARMONIZE. Bwana, nadhani unakumbuka kabisa kwamba wasanii hawa bwana, tunafahamu kuna baadhi ya wasanii huaga hawajafollow kabisa watu. Kwa mfano Beyonce ndo moja kati ya wasanii ambao tulikuwa tunawafahamu kabisa kwamba hawajawahi kumfollow mtu yoyote, na mpaka leo hii page yake ya Instagram imebaki hivyo, yani zero following. Alafu follower ni kibao mzee. Nadhani unamfahamu Beyonce yule the queen au mke wa Jay-Z. Tunafahamu kabisa kwamba huyo ndiyo mtu wa kwanza kabisa ambaye hajawahi kumfollow mtu yoyote na ana jumla ya follower takriban milioni 295. Sasa ukiachana na Beyonce ni kwamba Alikiba pia the same thing applies kwa upande wa King Kiba, na yeye naye pia hajamfollow mtu yoyote. Hii ni kuondoa zile maneno maneno, polojo polojo, mboyoyo mboyoyo za hapa na pale baina ya watu na watu, kwa sababu watu wanafuatilia sana hizi issue za followers, umemfollow nani, hujamfollow nani, nani kakufollow na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwenye hii issue ya kwamba umemfollow nani, hapa ndipo ambapo maneno yanapoanzaga kuibuka kwamba huyu mbona hajamfollow msanii fulani, ina maana kwamba wamegombana au nini? Na hii ilishawahi kutokea kati ya HARMONIZE na Diamond Platnumz kwa muda wa takriban miaka 3. Ni kwamba Diamond alikuwa bado amemfollow HARMONIZE na HARMONIZE na yeye pia alikuwa amemfollow Diamond Platnumz. Lakini sasa baada ya vitu vya hapa na pale kutokea, tukaanza kuona kabisa kwamba mambo yakawa tofauti baada ya HARMONIZE kumpata mpenzi mpya ambaye anaitwa Brianna. HARMONIZE akamfollow kwanza Diamond Platnumz. Watu wakaanza kupiga kelele huku kwamba imekuwaje HARMONIZE amemfollow Diamond na Diamond amemfollow bado HARMONIZE, nini kinachoendelea hapa? Ina maana kwamba jamaa amemind mwenzie kiasi hiki mpaka kwenye mitandao hataki kumuona. So ikawa ni bonge moja la story. Lakini baada ya yote hayo, baadaye HARMONIZE aka-unfollow kila mtu, akamfollow Brianna peke yake, and then baadaye akarudisha na vitu vingine kama hivyo. Hizo ni mbwembwe zile za HARMONIZE. Unajua kwamba HARMONIZE mitandaoni huaga hapoi, yani ni moto kwenda mbele. Sasa this time around bwana, kuna issue nyingine ambayo imejitokeza bwana, ambayo tumeijua kwamba kuna suala ambalo limehappen hivi karibuni tu, yani lately, yani kwamba kulikuwa kuna hili bifu kati ya HARMONIZE na RAYVANNY ambalo limeanza Januari hii, ambapo nadhani unakumbuka nimeshazungumzia sana hii point ya chanzo cha bifu la HARMONIZE na RAYVANNY. Ukiachana mabifu yote, na hili bifu limeanza tokea muda, lakini chanzo cha hili bifu kurudi tena baina ya hawa wawili ilikuwa ni swala zima la comment ambayo aliiweka HARMONIZE kwamba wasanii waache kutoa ngoma za pombe mara tu baada ya RAYVANNY kuachia ngoma na Mac Voice ambayo inahusiana na mambo ya pombe. Hapo ndipo songo mbingo likaibuka upya. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba mpaka leo hii bwana, ni kwamba tokea jana usiku watu wakawa wamesha note kitu ambacho kimetokea baina ya HARMONIZE na RAYVANNY. Watu wakawa wanajua, watu wamejua sasa kwamba RAYVANNY inaonekana yeye ndiye mtu ambaye ana mind kweli kweli, au hayuko sawa kabisa na HARMONIZE, au anamchukia HARMONIZE kwa namna moja au nyingine. Na hii nadhani ni kutokana na mitandao hii ya kijamii bwana, watu wamekuwa kama vile wakiwachochea sana, wakidai kwamba RAYVANNY hana nyota, RAYVANNY ni mdogo mno kwa HARMONIZE na vitu vingine kama hivyo. Lakini nadhani RAYVANNY mwenyewe akijitazama, akijiona na tunzo ya BET, namba anavuta nyingi sana huko mitandaoni, anaona kama vile ni mkubwa kwa HARMONIZE, lakini jamii inaona tofauti kwamba HARMONIZE yuko mbali mno kwa RAYVANNY. Sasa nadhani RAYVANNY amekuwa kama vile ana grudges na huyu jamaa, yani kama vile ana mind kwa namna moja au nyingine, na hilo limejidhihirisha bwana. Hilo limejidhihirisha kupitia following tab ya msanii huyo RAYVANNY na msanii mwenzie huyo HARMONIZE. Ni kwamba ukipita katika page ya RAYVANNY ukiangalia watu ambao wamewafollow bwana, huwezi ukamkuta HARMONIZE. Yani RAYVANNY amemunfollow HARMONIZE. Hii ni kitambo sana. RAYVANNY bwana ana jumla ana follower wengi tu na amefollow watu kadhaa huko Instagram. Yani mtu mzima Vanny Boy amefollow watu takriban milioni, ana followers milioni 8.9, lakini amefollow watu 1404. Umeona akiwemo Fiza Kesi na watu wengine kibao mpaka akina Fahyvanny ambaye ni baby mama wake. Sasa lakini katika watu ambao RAYVANNY amewafollow, HARMONIZE hayupo.
Sasa ukija kwa HARMONIZE, yeye HARMONIZE amemfollow mpaka RAYVANNY. Yaani HARMONIZE amemfollow RAYVANNY, lakini RAYVANNY hajamfollow HARMONIZE. Sasa hii imeibua mzozo ukizingatia HARMONIZE yeye ana follow milioni 9.1 akiwa na follow, amewafollow watu 926. RAYVANNY amefollow watu zaidi ya buku na 200, lakini kwa upande wa HARMONIZE yeye amefollow watu 900 tu. Lakini katika hao watu 900 RAYVANNY yupo. Lakini katika watu buku na 200 na zaidi ambao RAYVANNY amewafollow, HARMONIZE hayupo. Sasa hii imetafsiriwa huko mitandaoni kwamba inaonyesha kabisa kwamba RAYVANNY ndiye ambaye ana ubaya na HARMONIZE, lakini HARMONIZE yeye wala hana ubaya na RAYVANNY kutokana na kitu ambacho kimejionyesha au kimejidhihirisha hapo katika hiyo issue tu ya following na followers. Sasa tukija kwenye swala la following ambayo ndo topic ambayo nilikuwa naizungumzia, ni kwamba watu wengi sana wamekuja kulizungumzia hilo swala na kila mtu amekuja ameweka maoni yake. Kwa mfano kuna mtu hapa ameposti hilo swala alafu akasema kwamba HARMONIZE amemalizana na RAYVANNY, ameuliza hivyo alafu akasema kwamba baada ya kurushiana maneno mitandaoni kwa kipindi kirefu, jambo ambalo limepelekea mpaka kufuta urafiki wao kwenye mitandao ya kijamii, ni wazi kwamba sasa huenda kuna ishara ya amani kati ya RAYVANNY na HARMONIZE. Leo hii ikiwa zimebakia siku chache kufikia siku ya wapendanao, yani Valentine's Day, HARMONIZE amemuongeza RAYVANNY kwenye orodha ya watu aliowafollow kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Pamoja na HARMONIZE kufanya hivyo, kwa upande wa RAYVANNY hajamfollow back HARMONIZE. Je, ungependa kuona ukaribu kati ya maveterani hawa wawili wa WCB kama ilivyokuwa hapo awali? Unaona bwana. Haya. Kuna page nyingine hapa wamekuja wamesema kwamba bwana rasmi HARMONIZE amemfollow RAYVANNY kuonyesha kuwa hana tofauti yoyote kwa sasa, japokuwa RAYVANNY hajamfollow back, ila naamini na yeye pia atafanya hivyo. Okay, page nyingine hapa amesema kwamba bwana HARMONIZE hana tatizo na RAYVANNY, ila RAYVANNY ndo anaonekana bado ana tatizo na HARMONIZE. Leo HARMONIZE ameamua kuonyesha kuwa hana tatizo au tofauti ya aina yoyote na msanii RAYVANNY, na hatimaye amemuongeza RAYVANNY kwenye listi ya wasanii wa Bongo Flava ambao amewafollow kupitia page yake ya Instagram. Je, unahisi kuna kitu kipi kinaendelea kati yao? Okay, kuna mtu mwingine hapa ameposti na yeye pia amesema kwamba HARMONIZE amemfollow tena RAYVANNY. Hii inaonyesha HARMONIZE hana baya tena na RAYVANNY, ingawa bado RAYVANNY hajamfollow back HARMONIZE. Sasa hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen na watu wamekuja kuweka maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na hiyo situation, ambapo nataka nikusomea hapa kama comment mbili hivi au tatu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli amesababisha amemunfollow tena. HARMONIZE gani? Watu wameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana kiukweli kama mbona makubwa, HARMONIZE yuko sawa, lakini nadhani hapa kuna vitu ambavyo vinaendelea kwa upande wa RAYVANNY, nadhani na mind bado jamaa. So tumepita na sisi pia leo. Leo tumepita bwana, tumekuta of course bado RAYVANNY amemfollow HARMONIZE. So hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili? Hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.